الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin ma ittasalat al-uyun bin nadar wa tazakhrafat al-araduna bil matar wa hajja hajjun wa i'tamar wa labba wa tafa bil bayt al-atiq wa qabba al-hajar wa halaqa wa qasar wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ikhwata al-iman, katika video yetu hii tutazungumza na kueleza kwa ufupi na mukhtasar wa hali ya juu sana kueleza ibada ya Hajj step by step, kuanzia ukitoka kwenu nyumbani, kama toka tuseme mathalan toka kwetu Kenya waenda Hajj, ibada ya Hajj step by step. Kwanza utafanya nini, pili ufanye mpaka ukimaliza haji yako. Ibada ya Hajj kama tunafahamu ina nguzo zake sita. Hizi nguzo sita kisha ina wajibat sita. Kwa ufupi tutazungumza vipi utazitekeleza yani nguzo hizi sita na wajibati zake sita. Katika nguzo za Hajj kuna nguzo ya ihram, kuna nguzo ya kusimama Arafa, kuna nguzo ya tawaf, kuna nguzo ya sa'i, kuna nguzo ya kunyoa na kuna nguzo ya kuzifanya kwa mpangilio fulani. Nguzo ya kwanza ni ihram. Ihram maana yake ni mtu kutia nia, kunuilia ile ibada ya Hajj. Na kunuilia ina Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada zote lazima mtu atie nia. Na Hajj ina nia tofauti. Kuna nia sampuli, yani kuna kuhirimia Hajj kuna sampuli tatu. Kuna ifrad ambao kwanza hii ni wale mathalan wanaenda Madina kwanza, waenda kule afanya ziara, kisha atakuja Maka afanye hija, kisha afanye umra baadaye. Kuna qiran, mtu akaambatanisha umra na hajj kwa ibada moja. Na kuna tamattu, na hii ndio tutaeleza sisi ambao kwamba wengi wetu wafanya, anayetoka Kenya kwanza sana sana yuenda Maka, kisha baadaye mwisho ndio kwenda Madina. Tamattu ni mtu kwanza kufanya umra kisha baadaye afanye hajj. Alhajj, ndugu yangu, ukitoka hapa kwenu Kenya, Mombasa, Nairobi, umetoka waenda zako hajj, lakini nia yako ni tamattu. Kwanza utafanya umra. Unapokuja kutia nia, usitie nia naenda kufanya hajj. Tia nia yako uenda kufanya umra. Ndio azma yako, safari yako ni safari ya hajj, lakini bado wakati wa nia hajj haijafika. Ukitoka hapa waenda Makka, nia yako ni umra. Waenda nawaitul umra wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Hii ndio nia yako. Ni lini utatia nia hii? Hii itakuja katika wajibat al-ihram min al-miqat, yani utie nia kabla hujavuka miqati. Miqati ni ile sehemu Mtume sallallahu ametuwekea kwa mtu atakaniwi kuvuka mpaka atie ile nia. Na miqati ya watu wetu wa Kenya ni sehemu inaitwa Lamlam. Ukiwa mpanda ndege uenda zako Jeddah, takriban kabla dakika kadhaa utaambiwa sasa hivi tutafika Lamlam, mwenye kutia nia atie nia. Je, bora mtu atie nia kwenye miqati yake ama atie nyumbani? Yote yafaa. Waweza wewe kutoka Mombasa kabisa ukatia nia yako, mimi naenda kufanya umra, ukatia nia kabisa, ama ukasubiri airport ya Nairobi au Mombasa, au kaingia kwenye ndege kabla muhimu kabla hujafika Lamlam ushatia nia. Tofauti ni kuwa na jambo muhimu uzingatie, pindi utakapotia nia nawaitul umra wa ahramtu biha lillahi ta'ala, ujue kuwa hapa tayari ushajifunga katika mambo kwamba umeharamishiwa kwa kuingia baada ya umra ama ya haji. Katika jumla mambo ambayo ni haramu, hufai kuvaa, kama ni mwanamume hufai kuvaa nguo yenye mshono, hufai kufunika kichwa, mwanamke hafai kufunika uso, mwanamke hafai kuvaa hofu katika mkono wake, hufai kupaka manukato, hufai kukata kucha, hufai kunyoa nyele, hufai kuoa, hufai kuolewa, hufai kukata mti, hufai kuwinda mnyama katika almuhim yote ambayo ni muharramat al-ihram. Ukitia nia ujue tayari yashaanza kabisa. Ndio maana kabla hujatia nia ni sunna uoge kwanza, ni sunna unyoe, ni sunna ukate kucha kama ni mwanamume unyoe, yani ni sunna upake manukato, ufanye yale yote ambayo ni haramu ukiingia kwenye umra uyafanye kabla hujatia nia. Ili ukioga sasa ushamaliza kila kitu wataka kutia nia, kabla hujatia nia uvae ile ihram yako. Kama ni mwanamume uvae nguo ya chini ile ihram, uvae ya juu tena vizuri ikiwa ni mpya ni sunna, ikiwa ni nyeupe si lazima kwa nyeupe, ni sunna uvae kabisa. Baada ushavaa sasa ndo useme nawaitul umra wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma bi umra. Hii ndo nia. Utaitia nia ni moyoni, hii kutamka na kusaidia kufahamu, lakini utaitia kwenye moyo wako, mimi naenda kufanya umra. Ukishaanza hapa kabisa utaanza kupiga talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, mpaka mwisho wa talbia.
Utakuwa kama umeanza nyumbani, ujue basi yale haramu ushaanza. Kama utaanzia airport, kama utaanzia kwenye ndege ukisikia karibu tena yafika. Almuhimu ufanye zile sunna uanze. Ukishaanza ushapita miqat, utakwenda moja kwa moja ukifika Jidda, utapanda gari moja kwa moja Makka. Ukifika Makka ni vizuri pia uoge ukiingia Makka. Ni sunna mtu kuingia Makka kabla hajaingia Makka aoge, ikiwa utapata, ikiwa kupata ingia. Utakwenda moja kwa moja ushaweka mizigo yako, uweke hoteli na ujue utakapolala, upange mizigo yako moja kwa moja vizuri, utoke siku ile ile uende utembelee nyumba ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uangalie ibada ya Al-Kaaba, kuiangalia peke yake ni ibada. Uangalie Al-Kaaba, usome dua, uombe dua. Tuambiwa na Mtume sallam kuna rahma nyingi sana kwa siku zitateremka juu ya Al-Kaaba. Kwa hivyo na wewe ukiangalia ukihitaji rahma kama zile. Ukifika pale kabisa mshukuru Mungu kwa kukufikisha pale. Mshukuru Mungu sana tena na uombee wale ambao kwamba walitamani kufika, Mungu awafikishe. Ukishafika pale usianze kuswali msikitini. Moja kwa moja tafuta katika Al-Kaaba kuna ina pembe nne. Kuna pembe inaitwa Al-Hajar Al-Aswad. Ukiingia leo Maka utaona kuna taa ya green kwenye Al-Kaaba msikiti pale, ukiangalia utaona kuna taa ya green. Tafuta taa ya green iko wapi? Ile taa ya green ile mstari moja kwa moja kupeleka Hajar Al-Aswad. Ukifika kwenye pale, rudi nyuma kidogo, Hajar Al-Aswad iwe kidogo mbele yako. Kisha uko Al-Kaaba umeweka mkono wako wa left. Uangalie, ukifika weza kufika pale usalimie Hajar Al-Aswad libusu ni vizuri. Hukuweza kwa mbali useme bismillah Allahu Akbar. Si lazima kutia nia tena ya tawaf, ile nia ya umra ndio nia yote, lakini ukitia nia pia hakuna makosa. Uanze pale, utaanza kuzunguka huku upande wa kushoto, Al-Kaaba iko kushotoni mwako. Uanze Hajar Aswad, uzunguke sakoli ya kwanza, uzunguke ya pili, uzunguke ya tatu, ya nne, ya tano, sita mpaka saba, utamalizia pale pale Hajar Aswad. Wakati wazunguka ni sunna kusoma adhkari, kusoma Qur'ani, kumswalia Mtume sallam, na sana sana dua rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Dua hizi zikithirishe na umswalie Mtume na Qur'ani usome, si lazima yote haya ni hata ukinyamaza wewe tawafu umenyamaza, tawafu itafaa, lakini vizuri jishughulishe na adhkar, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, mpaka umalize tawafu saba zile. Ukishamaliza saba, huku ukijua lazima uwe na udhu, uweze kufanya tawafu bila udhu. Lazima uchi wako umestirika, ikiwa umevaa ile kikoi, yani nguo ya chini na umevaa nyingine ya juu, yatakana uhakikishe kitovu chako kimefinikika, ile nguo uliyofunga umefunga juu ya kitovu, kwa sababu pengine hii ya juu ikifunguka hivi ya chini imestirika, kitovu kimestirika, sababu lazima mwanaume astiri baina sura na rukba. Pia lazima uhakikishe kuwa wewe unapofanya tawaf uko ndani ya msikiti, sio nje ya msikiti. Na katika sunna kisha ni mtu ile tawafu ukifanya ile nguo ya juu ya mkono wa right uwe wazi, bega la mkono wa right liwe wazi, upitishe nguo kwa chini, utakuwa bega la left umelifunika, la right liko wazi. Ukifanya tawafu katika hali kama hiyo, na zile tawafu tatu za kwanza ukiweza kuwa wewe kidogo waenda mbio, itakuwa ni vizuri. Ukimaliza tawafu moja kwa moja waenda waswali rakaa mbili, utafuta pale makamu Ibrahim ilipo, utaona kama kimnara kidogo katikati ya pambizoni mwa Al-Kaaba cha kioo, cha gold na kioo. Tafute pale, ukiweza kuswali pale ahla wa sahlan swali. Hauwezi, angalia mahali nyuma yake, rudi ufuate yule mstari mpaka upate mahali, hata kama ndani ya msikiti, uswali rak'atay tawaf. Ukiswali rak'atay tawaf utasoma qul al-kafirun na qul wallahu ahad. Pia pale mwanzo katika sunna tulioacha unapotia nia, baada ushati, yani kabla kutia nia ushaoga, kabla kutia nia ni vizuri uswali rak'atay al-ihram, na pia utasoma vile vile qul al-kafirun na qul wallahu ahad, kisha ndio utie nia. Hiyo ni nyuma. Lakini ukija baada ya tawaf umeswali rakaa mbili, ukimaliza uombe Mungu, umuombe Mungu, umnyenyekee, ulie mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoka moja kwa moja waenda tafuta mlango wa kuingia babu as-sa'i, wa kuingia Safa na Marwa. Uliza babu sa'i, utaona imeandikwa babu sa'i, ama utaona kwa kizungu pia imeandika masaa, wanaandika. Utaingia na pale, utaingia mahali kama kuna kilima hivi, utapanda ufike mpaka utaona jabali, kilima kidogo cha tiles, si milima zamani. Ukifika pale utaona jabali la kwanza Safa, kisha mwisho kuna jabali la Marwa. Utaanza na Safa, ufike kwenye Safa usimame, huku angalia Al-Kaaba, huku wasalimia Al-Kaaba, bismillah Allahu akbar, huku wasoma inna Safa wal Marwata. Hayo yote ni sunna, si lazima. Ukitoka umaliza kusoma aya hiyo, uanze sasa kutembea kutoka sa'i kwenda kutoka Safa kwenda Marwa. Ndio utaanza na Safa, lazima uanze na Safa. Safa uende Marwa, hiyo ni moja. Utoke Marwa urudi Safa, hiyo ni ya pili. Utoke Safa tena uende Marwa, ya tatu. Marwa urudi Safa, ya nne.
Safa uende Marwa ya tano, Marwa urudi Safa ya sita, Safa urudi umalizie Marwa ya saba, hiyo ndio ya mwisho, utamalizia Marwa. Ukimaliza Marwa, na kwenye sa'i si sunna mtu kuacha bega wazi. Na udhu si sharti, ni sunna. Ikiwa mtu mathalan udhu umekuharibikia kwenye safu, kwenye sa'i, waweza kumaliza tawaf sa'i yako. Ikiwa una dhiki kwenda, pengine ukitoka utapoteza group yako, ukitoka utapoteza mamako na kadhalika, maliza bila udhu, lakini tawaf lazima uwe na udhu. Ukimaliza sa'i utakwenda utatafuta kinyozi, ukiweza mwenyewe rafiki yako na makasi ya kupunguze, ukitaka kinyozi ya kunyoe kipara kabisa. Ukimaliza hapo utakuwa umemaliza ibada ya umra. Ushanyoa ama umepunguza, muhimu angalau nywele tatu mpunguza, itakuwa ibada ya umra imemalizika. Utarudi katika hali ya kawaida. Ukitaka uoge, uvae nguo, upake manukato kama kawaida. Ikiwa umeenda mathalan mwanzo mwanzo wa Dhulhijja tarehe 1 tarehe 2, utakaa. Ukitaka kufanya umra nyingine waruhusiwa, waweza kwenda Masjid Aisha Tan'im, pengine taxi shilingi riali 15, uende upande urudi ufanye umra nyingine ya babako, ya mamako kama amekufa, ufanye ya baba yako unapenda wewe, ufanye utaka zako mwenyewe kuziongeza, mpaka ikifika siku tarehe 8 Dhulhijja. Ikifika tarehe 8 Dhulhijja, sasa hapa inaanza watu wanaanza kutoka, yani ibada ya hajj. Utakuwa nyumbani kwako Makka hoteli, utatia nia nawaitul hajj, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajja. Hapo umetia nia, ushawacha miqati, uko nyumbani. Kwa hivyo hapa tayari itakuwa baadaye utatakaniwa uchinje. Utatakaniwa fanya nini? Uchinje. Utatoka Makka siku hiyo, utachukuliwa na magari, utapelekwa Mina, inaitwa Yawm Tarwiya tarehe 8. Utapelekwa Mina, utakaa Mina pale mpaka jioni ya siku, yani ya tarehe 8, utalala Mina jioni hiyo. Asubuhi ya tarehe 9 itakuwa ni siku Yaumu Arafa. Yaumu Arafa ni siku tukufu, watu wengine watakana wafunge, mahujaji si sunna kufunga, si haramu lakini si sunna kufunga. Atakaa pale Arafa aombe Mungu, afanye ibada, atoke pale ile siku Mina kwanza, siku tarehe 9 ya Mina ya Arafa bado itakuwa iko Mina asubuhi. Atatoka, gari zitamchukua zitampeleka Arafat. Watu wengine wataona wakimbilia kwenda Masjid Namira, lakini sasa hivi ni zahma, umma ni wingi, si rahisi mtu kupata. Ikiwa hukuenda Masjid Namira si lazima utoke moja kwa moja utaenda Arafa. Ukiingia Arafa ni asubuhi ama ni saa 10, mara yani watu wengine tofauti, kuna kila mtu na basi yake alivyopangiwa. Almuhimu wewe siku ya Arafa baada ya dhuhuri uwe ndani ya, uwe pale katika ile saha Arafat, uende pale uswali ya dhuhuri na alasiri Arafa jamaan bila kasri, kwa kuchanganya. Utakaa pale usome Qur'ani, usome adhkari, umombe Mungu, ibtihalat, usome adhiya za salaf za munaja, ya arhamar rahimin, ya alima sirri minna, zote hizi usisome kwa kadri ya uwezo wako, uombe Mungu siku tukufu kama ile. Ikifika wakati wa alasiri utoke uende karibu na Jabalur Rahma, karibu na Jabalur Rahma pale, yote hiyo ni sunna, si lazima. Hata kwenye hema yako madamu Arafa waweza kubaki pale pale, lakini ni sunna mtu kutoka jua limpate. Ukitoka ukaenda pale kwenye jua lilipokupata uombe Mungu, kisha utanganye, usubiri mpaka magharibi kuingilia Arafa. Baada al-maghrib usiswali magharibi, gari itakuchukua itakupeleka sehemu inaitwa Muzdalifa. Watu tofautiana, kuna wengine waje kuchukua saa 3, wengine saa 2, wengine saa 4. Ukiona wachelewa sana kuja kuchukua, afadhali uswali kabisa magharibi na isha uchanganye. Ikiwa utachukuliwa mapema, usiswali swali, gari itakuchukua itakupeleka mahali kwa Muzdalifa. Sasa hapo ishaingia usiku, kesho ni Idi. Ni lazima katika wajibat al-hajj kuna wajibu inaitwa al-mabitu Muzdalifa, upatikane usiku Muzdalifa baada nusu ya usiku, baada ya muntasaf, yani midnight, uwe Muzdalifa hata kama dakika 5 dakika 10, lakini sunna wasema ulama, Mtume aliswali pale alfajiri. Ikiwa utaweza ahla wa sahlan, huwezi wewe enda nidhamu ya gari, gari yako ondoka saa 8 ondoka. Wengine sana sana pale hata kuna magari pale ni kwanza mguu sasa, hakuna tena magari sana sana yameishia pale Muzdalifa, watu wachwa pale, uswali rakaa 2, uombe Mungu, uoge, uchukue mawe pale Muzdalifa ni sunna. Mungu asema fa idha fatu min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Mash'ar al-haram ndio Muzdalifa. Mawe ya kurusha ile Mina siku ya Jamratul Aqaba, sughra, kubra, wusta, ni sunna mawe yale yachukue Muzdalifa. Utatukua mawe 70. Taeleza tupa wapi mawe utakayotukua, idadi yake ni 70. Mawe 7 ya ule usiku wa kwanza, maana kutoka pale Muzdalifa moja kwa moja waenda Mina kwenye Jamratul Aqaba, utaacha ile ndogo al-sughra, al-wusta utairuka, utaenda kubra ambayo ndio al-Aqaba, utarusha mawe 7. Na lazima hii yote yaingia wakati wake after midnight. Ushakwenda Muzdalifa, utakwenda kurusha Jamratul Aqaba hapo. Ukimaliza pale utakwenda moja kwa moja mpaka Makka. Umeenda Makka utatufu al-Kaaba. Na vile vijiwe 7 lazima utupe moja, ya pili, usirushe yote 7 mara moja.
Itakarusha moja baada ya moja. Ukirusha yote saba mara moja hesabiwa ni moja. Utaenda Makka ufanye tawafu ifadha hii ya haji sasa. Ufanye tawafu ifadha, utufu al-Kaaba mara saba. Sasa ile tawafu ya kwanza ulifanya ulipokuja, ile tawafu ya umra utafanya kama ile ile. Ukimaliza swala rakaa mbili, uende sa'i Safa na Marwa. Ukimaliza Safa na Marwa uende unyoe. Ikiwa una kuchinja uchinje, ya wajibu huna wajibu ni sunna pia uchinje bado, kuna kama kuchinja hadi ni sunna. Ukimaliza pale utarudi zako Mina. Wengine wanyoa pale pale, wengine warudi Mina kunyoa. Almuhimu ukisharusha Jamratul Aqaba usiku, ukafanya tawafu ifadha na ukanyoa, hapa huwa tayari ushatoka wewe katika yale mambo ya haramu, waweza kuoga ukavaa nguo, umebakisha wewe katika wajibati peke yake, arkanul hajj zimaliza. Lakini ikiwa katika haya matatu, kurusha mawe ya Jamratul Aqaba na kunyoa na tawafu ifadha, umfanya mawili katika haya matatu, utakuwa wewe ushajitoa katika tahallul ndogo, umebakisha yani waweza kupaka manukato ukaoga ukavaa nguo uruhusiwa, lakini kuoa uruhusiwi. Kuoa huruhusiwi, kumwingilia mke huruhusiwi. Haya itakuwa bado ni haram mpaka umalize yote matatu: kurusha mawe katika Jamratul Aqaba saba, kunyoa na kufanya tawafu ifadha. Ukimaliza haya matatu utakaa Mina sasa siku tatu. Ile siku ya Eid utakuwa uko Mina, utakaa usherehekee Eid, kama utapiga simu nyumbani ukae, ufike jioni itakuwa leila sasa ya kwanza ya kuingia ayamu tashriq, utalala Mina. Na kulala Mina si lazima ulale usingizi, hata ukikesha, muhimu uko Mina wewe. Na kuweko pale atakana muadhamu layl, kama usiku ni masaa 12 basi masaa zaidi ya 6 uko Mina. Sio wewe usiku wote umekesha Maka, haifai. Lazima upatikane Mina muadhamu layl, majority ya ule usiku uwe ndani ya Mina, umelala umekesha au ni mengine. Ukae usiku. Siku ya pili tarehe 11 sasa ndo awali yawm tashriq, utakaa ikifika baada ya dhuhri utoke uende kurusha sasa jamrat aljamaratu thalatha, uchukue na mawe yako 21, usharusha saba. Hasa siku ya tarehe 11 utachukua mawe 21. Mawe saba urusha kwenye jamra sughra, mawe saba jamra wusta, mawe saba jamra al-kubra. Moja utarusha kila jiwe moja baada ya moja. Siku ya pili vile vile utasubiri baada ya dhuhri uende tena urushe. Siku ya tatu vile vile. Ni ruhusa mtu akimaliza siku ya pili asharusha baada ya siku ya pili, ni ruhusa akitaka kuenda aende. Mungu asema faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi. Lakini sharti utoke baada ya tayari usharusha mawe ya siku ya pili, na sharti kabla magharibi kuingilia Mina, ushatoka Mina. Ikiwa magharibi itakuingilia Mina lazima ubakie siku ya tatu umalize. Na haya mawe mathalan mtu siku ya kwanza kwa mgonjwa kuwahi ama siku ya kwanza kwa mashughuli, haina neno, aweza siku ya pili akarusha ya jana na leo, lakini kwa sharti ile siku ya pili kwanza arushe ya jana yote, sughra, wusta, kubra amalize, kisha aje tena arushe ya leo sasa sughra, wusta, kubra, na mpaka kumalizia mwisho wake siku tatu zile utafanya kazi hiyo, ulale Mina, urushe mawe. Ukimaliza hivyo utarudi zako Maka, ushamaliza arkanul hajj na ushamaliza wajibatul hajj. Uombe Mungu akutakabalia ibada yako, usome Qur'an. Ukitaka tena umra zingine waweza kufanya, ujiandae na kwenda Madina. Inshallah taala Mungu akitupatia nafasi na usaa, tutafanya video haswa adabu za vipi kuingia Madina na adabu za ziara na vipi afaa kumzuru Mtume sallam. Lakini hii ndio kwa ufupi hajj, khutwa baada khutwa. Utoke nyumbani kwako, utatiania wapi, uvae lini, uoge wapi, yani imetanganya yale ambayo ni ya sunna na yale ambayo kwamba ni ya lazima, ili ufanye hija yako kwa namna ambayo kwamba itakuwa imemridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.